Niwape pole sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia na tujenge imani katika mioyo yetu. Tusilitafasiri tukio tukaliweka kwenye makundi ambayo sio, tukatafuta ufitina, baadaye tukaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuwa wavumilivu, lakini pongezi ziende kwa mheshimiwa mbunge. Niwaombe, nirudie kusema, niwaombe watu wa Bezi, chanda chema huvikwa pete, si ndio hivyo?
Chema
Mheshimiwa mbunge anafanya anayoyaweza, na inawezekana huu upendo watu huwa wanaona kama ni mchezo. Hapo ukiangalia ni gharama kubwa. Leo watu mtapata pa kulala na mtaweza kupika, lakini pia kuna mengine ambayo mtayaona, mtajifunika na kulala, si ndio hivyo? Huo ni upendo wa pekee sana kwa mheshimiwa wetu mbunge. Niwaombe tuendelee kumuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tusisahau mazuri, tuyaweke moyoni muda wote, tuendelee kumuombea, lakini na yeye heshima yake ni kumpa makofi pia na wazifa atakapofika hapa, si ndio hivyo? Na ndio hii 2025 kwenda 2030. Kwa hiyo mimi naendelea kuomba sana watu wa Bezi, na kuna siku wanawaambia kila mara, alileta feri, akaleta shule, ameleta mnara na mambo mengine. Utashangaa kwenye ajali analeta godoro. Ni wachache, maana alikuwa na uwezo wa kununua hata makavero au magunia akatuletea, lakini leo ameleta nini? Godoro. Niwaombe sana. Na gesi hizi, gesi tukazitumia vizuri sasa, zisiendelee tena kuleta ajali, si ndio hivyo? Tukaelimishane, tupike vizuri. Mimi sina mengi sana ya kuambia, najua mmeumia kiasi gani na mbunge amefanya kiasi gani. Mkalale mnaota, mbunge Angeline Mabula ndio mbunge wetu.
Ilikuwa ni tarehe 8, wananchi wa eneo hili la Bezi kupitia mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, lakini pia kupitia mheshimiwa diwani, waliweza kuwasilisha changamoto hii ya moto, na sisi kama ofisi ya mbunge tulipokea maelekezo kutoka kwa mheshimiwa mbunge na tulifika katika eneo hili. Kazi ya kwanza kubwa tuliyoifanya ni kuhakikisha tunaendelea kushirikiana kuona ni namna gani wananchi wetu wa eneo hili wanaendelea kupata hifadhi kwa majirani, lakini pia kwa maeneo mengine ya taasisi za umma ambayo wanapatikana katika maeneo haya ya Bezi. Lakini pia kubwa jingine tulilofanya kwa kushirikiana na kamati yetu ya maafa ya mtaa, tulihakikisha tunakwenda kufanya uratibu wa kujua ni kiasi gani madhara haya yameweza kutokea, lakini pia ni kaya ngapi zimeweza kuathirika. Kwa hiyo kwa siku ya leo pia imempendeza mheshimiwa mbunge, wakati tunafanya tathmini ya yale madhara yaliyojitokeza, tuliweza kubaini zipo changamoto kadha wa kadha. Na changamoto hizo, ya kwanza kubwa, wananchi wetu walienda kupoteza magodoro yao kuhakikisha yale waliokuwa wanayalalia, lakini pia baadhi ya wananchi waliweza kupoteza shuka zao walizokuwa wanajifunika, lakini pia baadhi ya wananchi walikuwa wakitumia gesi na wengine walikuwa wakitumia majiko mbalimbali na aliweza kuteketea kwa moto katika maeneo haya. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge ikampendeza kwa siku ya leo tutakwenda kuhakikisha anakwenda kukabidhi mitungi 50 yenye gesi ndani kwa wananchi wetu wote ambao wamepata madhara katika eneo hili. Lakini pia sambamba na hilo, siku ya leo pia mheshimiwa mbunge imempendeza tutakwenda kukabidhi magodoro 50 kwa kaya zote 50 ambazo zilipata madhara wakati wa moto hiyo tarehe 8. Lakini pia mheshimiwa mbunge ameenda mbali zaidi, tunatambua pia kulikuwa kuna changamoto kubwa ya kuunguliwa kwa mashuka. Kwa hiyo kwa siku ya leo pia tutakwenda kukabidhi blanketi takribani 50 kwenye kaya zote 50 ambazo zimepata madhara katika eneo hilo. Lakini pia kama hiyo haitoshi, mheshimiwa mbunge anatambua ya kwamba katika zile kaya kulikuwa kuna wakina mama. Kwa hiyo pia tutakwenda kukabidhi pisi 100, jumla ya pea 50 za kanga kwa ajili ya kina mama ambao walikuwa wanaishi katika kaya hizo. Kwa hiyo kwa niaba ya mheshimiwa mbunge tutaomba wananchi wote wa eneo hili la Bezi mpokee hiki ambacho mheshimiwa mbunge amekitoa, lengo likiwa ni kuhakikisha anaendelea kushirikiana na ninyi wakati wote, wakati wa matatizo, lakini pia na wakati wa raha. Na haya ameendelea kuyafanya, lengo ni kuhakikisha tunaendelea kutatua changamoto za wananchi pale ambapo zinapoendelea kujitokeza.
Naitwa Emmanuel Elias Ndimila, ni mwenyekiti wa kamati ya maafa kwenye mtaa wa Bezi. Kwanza kabisa nimshukuru mbunge wa jimbo letu la Ilemela Aendelee kuwa na huu moyo wa dhati kabisa, na ametuonyesha yeye ni kiongozi bora. Lakini pia shukrani zangu ziende kwa diwani wa kata yetu ya Kayenze, mwanzo wa tukio mpaka leo ametuonyesha kabisa dhahiri ni kiongozi ambaye anajali. La mwisho ni washukuru viongozi wote wote mliofika hapa kwenye eneo la tukio, mmetuonyesha kwa upendo hivi Bezi, kumbe mnatukumbuka. Endeleeni na huo moyo. Rai yangu sasa niombe serikali, sisi tunaokaa pembezoni mwa visiwa, kama itawapendeza watusaidie hata zimamoto, angalau wewe inatusaidia kwenye majanga kama haya.
Namshukuru sana Dr. Angeline Mabula kwa msaada aliotuletea, kwani kuna watu wengi ambao tulikuwa hatuna hata magodoro ya kulalia, mpaka sasa tulikuwa tunalala chini, hatuna hata mashuka, hatuna nguo, hata majiko. Leo ninashukuru ninapata gesi ambayo nitaipikia. Nitapata gesi ambayo ya kupikia, nitapikia chakula tena kwa uharaka zaidi. Na pia leo nitakuwa na usingizi mnono kwa sababu nitapata godoro na pia nitapata mashuka. Ombi langu sasa kwa serikali. Serikali ninaiomba iweze kutuletea hata zimamoto katika kisiwa chetu cha Bezi. Yaani kando kando ya visiwa viletwe zimamoto, kwa sababu nyumba zetu mara nyingi sio za kudumu, na wakati mwingine tunaona huduma ya zimamoto inakuwa mbali. Kutoka kule mjini kuja huku inakuwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo tukiwa na zimamoto hapa hapa kisiwani itatusaidia. Yawezekana hata kingeungua chumba kimoja tayari zimamoto ikawa imezima. Kwa hiyo tatizo kubwa ni kutokuwa na zimamoto.
Mbunge huyu Angelina, Dr. Angeline Mabula hajawahi kutuacha wanabezi. Mbunge ni yule anaposikia kwamba wewe unalia anakuja kulia nawe. Kwa kweli Angelina amekuwa anatukumbuka mara kwa mara. Leo mnaona magodoro haya hapa, gesi hizi hapa, kanga hizi hapo, blanketi hizi hapa. Mbunge katoa. Tunasema asanteni, asanteni sana. Chazi katufikishia habari hizi kwa mbunge, katibu wa kanda kafikisha habari zetu kwa mbunge, tumepokea. Sisi kama chama ametufuta machozi. Wanabezi wote wakazi mnawaona wote wapo, wameona wako pamoja na mama. Hawatamwacha mama kwa sababu wanaona kwa macho, watakufa naye. Sisi Bezi tulishasema ni mama. Waache wengine waje, basi waje wafike watupe pole, lakini sisi tunakufa na mama.
Jina naitwa Amina Saidi, ni mkazi wa hapa Bezi. Mimi tulitokewa na tukio tarehe 8, tukasikia tu moto sisi umewaka moto, tukaungulia. Lakini mimi ninaomba mbunge wetu azidi kutusaidia kwa haya matukio yanayojitokeza, atupe msaada. Kama sisi wanawake hatuna pa kukimbilia sana sana. Sisi wananchi wa hapa Bezi tunaoishi pembezoni ya ziwa, tulikuwa tunaomba serikali tuletee kizimamoto, kwa sababu tungependa kizimamoto iwe hapa, kwa sababu mabanzi hapa na majani kama haya hapa mnavyoyaona, kuungua ni kwa kugusa tu. Unaona, tulikuwa tunaomba serikali yetu, Jamhuri ya Muungano na rais wetu Mama Samia ajitahidi kuwa anatutazama na sisi tunaokaa pembezoni wa ziwa Victoria.